Sawa, huyu hapa nyota wetu wa leo ni herufi F. Sauti yake ni rahisi sana, inasikika hivi: V, V. Hebu jaribu nami, vuta pumzi, alafu V, V. Hivyo kabisa, umefanya vizuri sana. Sasa sehemu ya kusisimua ndiyo inaanza. Tutaunganisha sauti yetu ya F na sauti nyingine. Tuanze na A. Kwa hiyo F alafu A zinakuwa nini pamoja? Unapata fa. Ndiyo. Hebu tuseme pamoja sasa. Fa, fa, fa. Kwa sauti kubwa zaidi, wewe peke yako. Fa. Kazi nzuri sana. Neno letu la kwanza kabisa lenye fa, huyu hapa ni farasi. Farasi ni mnyama mzuri sana. Kwa Kiingereza tunasema horse. Hebu sema nami, farasi. Umepatia. Na hapa tuna picha nzuri sana. Hii ni familia. Familia maana yake ni family. Tazama jinsi wote wanavyotabasamu. Hebu tuseme wote kwa pamoja. Familia. Safi sana. Haya, hebu tegua kitendawili. Hiki ni nini tunachotumia kufagia? Ni fagio kabisa. Kwa Kiingereza ni broom. Sasa ni zamu yako. Sema fagio. Vizuri mno. Na hii ni boti kubwa sana, inaitwa feri. Kwa Kiingereza ni ferry. Hii husafirisha watu na hata magari kuvuka maji. Tuseme pamoja, feri. Unaendelea vizuri sana. Okay, unafanya vizuri sana. Twende kwenye sauti zinazofuata. Sasa tutaichanganya faf yetu na sauti ya e na kisha na sauti ya o. Uko tayari kwa hili? Sasa tuna sauti mbili mpya. Ya kwanza ni fe. Sikiliza vizuri. Fe. Na ya pili ni fo. Sikiliza, fo. Unasikia tofauti? Hebu jaribu. Fe, alafu fo. Vizuri sana. Tuanze na fe. Hizi hapa ni fedha. Fedha ni money. Sasa ni zamu yako. Sema fedha. Umeipata sawasawa. Na hii ni kalenda inatuonyesha mwezi wa Februari. Unajua Februari ni mwezi wa pili kwenye mwaka. Hebu sema nami tena, Februari. Wewe ni nyota kweli kweli. Sasa twende kwenye foleni. Tazama, watu wamejipanga mstari. Huo mstari ndio tunauita foleni. Kwa Kiingereza ni queue. Unaweza kusema foleni? Jaribu tu, foleni. Naam, umefanya vizuri. Ah, na hiki ni nini? Ni foronya. Tunalalia foronya laini usiku. Ni kitu kizuri sana kulalia. Foronya ni pillow. Hebu sema nami, foronya. Safi sana. Haya, bado tunaendelea. Sauti inayofuata ni ya kusisimua pia. Tutaunganisha FF na E. Unafikiri itasikikaje? Tutapata fi. Wow! Ni rahisi, sivyo? Hebu tuseme kwa sauti kubwa. Fi. Tena. Fi. Neno letu la kwanza la fi ni fikiria. Angalia huyu mvulana anatumia ubongo wake, anafikiria. Fikiria ni to think. Hebu sote tufikirie kidogo na tuseme fikiria. Hivyo ndivyo. Na huyu hapa ni mnyama, anaitwa fisi. Kwa Kiingereza ni hyena. Hebu sema nami, fisi. Vizuri sana, wewe ni bingwa. Tumekaribia mwisho. Sauti yetu ya mwisho kwa leo ni f ikiungana na u. Hebu tuone ni maneno gani mazuri tutayapata hapa. Hapa tuna maneno mawili kwa pamoja. Hizi ni funguo. Funguo ni keys. Na tunatumia funguo kufanya nini? Kufunga mlango. Kufunga ni to close. Kwa hiyo tuseme pamoja, funguo halafu funga. Kazi nzuri sana. Na neno letu la mwisho kabisa ni zuri sana. Furaha. Furaha ni happiness.
Waangalie hawa watoto, wana furaha kweli kweli. Hebu tuseme sote kwa furaha. Furaha! Wewe ni shujaa wa maneno. Kwa kweli umefanya kazi nzuri sana leo. Sasa vipi tucheze kamchezo ka haraka haraka kuona kama unakumbuka baadhi ya maneno? Uko tayari kwa mchezo? Sawa, swali la kwanza. Hii ni picha ya nini? Unakumbuka? Inaanza na fa, ni? Fikiria kidogo. Familia. Sahihi kabisa. Hongera sana, umepatia. Wow, umefanya kazi ya ajabu leo. Umejifunza maneno mengi mapya na ya kufurahisha yanayoanza na herufi fa.